Leo chama cha wafugaji kimedhihirisha kwamba ni chama kikubwa cha watu weredi, wastaarabu, wanaojua utaratibu. Sasa ni waase viongozi waliochaguliwa, twendeni sasa tukasimamie yale ambayo tumewaahidi wafugaji na tukafanye hii kazi kwa nguvu zaidi kuliko mara ya kwanza mlivyofanya. Baada ya kusema hayo, nimshukuru mwenyekiti aliyeongoza kikao hiki, lakini niishukuru tume kwa kazi nzuri mlioifanya na mmeonyesha ukomavu. Lakini niseme neno moja, hiki kikao, huu mkutano ni kwa mujibu wa katiba na sheria ya chama cha wafugaji. Nisingependa mimi kama mlezi nikawa sehemu ya watu wanaovunja sheria na katiba ya chama cha wafugaji. Haiwezekani. Kama tutakubali kuvunja katiba na sheria ya chama cha wafugaji, maana yake tunakubaliana kwamba hata huu mkutano hauna maana. Kama huu mkutano umezingatia katiba na sheria ya wafugaji na kanuni za uchaguzi, hivyo tuna kila sababu ya kusimamia katiba, sheria na kanuni za kuendesha uchaguzi. Kwa hivyo basi, katibu wa tume, nakushukuru kwa kusimamia msimamo. Kwa wale mliochaguliwa na washukuru sana, asanteni nyote, karibuni tena Dodoma.
Wenzangu tuliochaguliwa, wasimamizi wa uchaguzi huu kwa maana ya tume, viongozi wengine meza kuu, mlezi wetu wa chama cha wafugaji na kiongozi wa wabunge wanaotoka maeneo ya wafugaji, naomba nitumie nafasi hii kwa kuwashukuru sana, lakini pia tupeane pole kwa kazi kubwa na ngumu tuliyoifanya leo, hatimaye tunafikia mwisho. Mimi naomba niseme tu tumewashukuru sana kwa kura mlizotupatia, kwa imani mliotuonyesha, lakini pia niwashukuru wenzangu niliogombea nao kwa nafasi niliyokuwa nayo kwa kunipa ushirikiano huu wa kutosha ili kuifikia nafasi hii. Maana wanasema asipopatikana wa kushindwa, maanake hata mshindi hayupo. Basi kwa faida ya muda, mimi naamini hivi karibuni tutaitisha mkutano kadri tutakavyoshauriana na mwenyekiti mwenzangu ili tuweze kutoa mwelekeo sasa wa miaka mitatu, tutashirikiana vipi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha tunakwenda kutatua kero za Watanzania, hasa jamii ya wafugaji.